Bana, siku ya leo Mange Kimambi aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliongea mambo mengi sana kuhusiana na story nyingi ambazo zinawahusu wasanii. Na Mange amekuwa ni dada ambaye anatoa taarifa zilizo na uhakika, na yeye huwa anadai kabisa kama taarifa haitoi basi hana uhakika nayo kwa asilimia zote, na hivyo basi anapotoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii unakuta hiyo story au hiyo habari basi anaijua kwa asilimia zote, lakini pia ana uhakika nayo kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Mange Kimambi amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kutangaza rasmi kuwa Wema Sepetu pamoja na Whozu wameachana, lakini hawataki tu kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanaogopa maneno ya watu mengi ambayo yataongelewa kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa Mange ameamua kuifichua siri hii waziwazi na kudai kuwa mtu ambaye alimuacha mwenzake kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu basi ni mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu ndiye mtu pekee ambaye inasemekana alimuacha Whozu, na sababu kuu ambayo Mange Kimambi ameiongea siku ya leo ni kwamba Wema Sepetu amemfumania Whozu akiwa ana chati na mzazi mwenzie ambaye ni Tunda. Tunafahamu Whozu pamoja na Tunda wana mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Lola, lakini Wema Sepetu aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa hapendezwi kabisa na tabia ya Whozu kuwasiliana na ex wake ambaye ni Tunda, lakini hiyo tabia imeonekana ikiendelea wazi, na siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuibua swala hili na kudai kuwa sababu kuu ambayo imepelekea Wema Sepetu kuachana na Whozu basi uvumilivu umemshinda, kwa sababu Whozu amekuwa ni mtu ambaye anamtafuta sana Tunda. Yani kwa tafsiri nyingine inasemekana Whozu bado ni mtu ambaye anampenda sana Tunda, lakini tunafahamu Tunda mpaka sasa hivi ana mahusiano yake mengine ya kimapenzi ambapo yuko na mchekeshaji maarufu ambaye anajulikana kwa jina la Ndaro. Japokuwa mahusiano yao hayajawa rasmi moja kwa moja, lakini ndiyo story ambazo zipo town kwa sasa hivi. Sasa kitu kingine ambacho Mange Kimambi alikiongea kuwa inasemekana familia ya Wema Sepetu hawampendi Whozu, na kutokea swala hilo ni kwamba Whozu hajawahi kabisa kwenda kwenye familia ya Wema Sepetu kujitambulisha kwa heshima. Hivyo basi mama Wema Sepetu aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa mtu ambaye atafika nyumbani kwake kwa heshima na kumposa binti yake, basi huyo ndiye mtu ambaye atamheshimu. Lakini Whozu ameishi tu na Wema Sepetu kienyeji yenyeji, na ndiyo maana familia ya Wema Sepetu imefanya namna fulani tu ili mradi kuharibu hilo penzi la Wema Sepetu. Hivyo basi kuna sababu mbili ambazo Mange ameziongelea. Sababu ya kwanza, Wema Sepetu alimfumania Whozu akichati na ex wake ambaye ni Tunda, lakini kuna sababu nyingine, kuna uwezekano mkubwa familia ya Wema Sepetu ikawa sababu kuu ya penzi la Wema na pamoja na Whozu kuachana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.